Hauna mashaka yote. La pili, namuomba kamanda mkuu wa kanda maalum ya Dar es Salaam Mheshimiwa Jumanne Muliro, tunaomba ulinzi wa maana uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 8.
Mbona mapema?
Kwa sababu nakwambia hivyo, tunaenda kufanya tsunami hii mechi. Tena ni kalilini na tarehe 9 nifuateni. Tunaenda kufanya tsunami. Tunaenda kuweka historia ndani ya ligi hii. Historia ya kwanza tunaenda kuiweka Yanga Afrika. Tunaenda kumpiga Simba mara 5 chini ya Mohamed Dewji, ndio wanamuita tajiri namba 1 Tanzania.
Eh?
Tunaenda kumpiga mnyama mara ya 5 mfululizo chini ya Mohamed Dewji ambayo wanamuita yeye ndo tajiri namba 1 Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamfanya tunavyotaka ndani ya timu yake.
Eh?
Tunamfanya tunavyotaka ndani ya timu yake.
Tajiri namba 1 barani Afrika.
Wanavyomuita.
Kwani nyewe muamini?
Mimi siamini.
Yule na GSM nani bora?
Labda nikwambie bora utampata GSM kwa sababu katika duniani hakuna, ukiondoa Tanzania, hakuna muhindi anaweka uwekezaji ndani ya klabu.
Eh?
Ukitoa duniani, ukitoa Tanzania na Simba, hakuna muhindi duniani anaongoza timu. Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Kwa hiyo Bayaji kule kule.
Wapi? Huko India. Hapa India huko. Wewe nitajie Man City nani? Taja Mwarabu huyo. PSG nani?
Mwarabu.
Yanga Afrika nani? Ndio Waarabu wenye mpira wao. Ndio Waarabu wenye mpira wao. Huwezi ukamwona Muhindi. Ukimwona Muhindi anaendesha timu, lazima utasikia mashabiki wake wanalialia.
Kwa hiyo sasa hizi mashabiki wa Simba wanalia.
Wewe usikii? Kila kona wanalialia. Popote Muhindi anokabidhiwa timu, lazima mashabiki wake walielie. Kama sindano inakuchoma, badilisha upande wa pili.
Eh bwana, nataka tuliangazie kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Vipi? Mnaziona dalili, ishara na maajabu yoyote kuelekea tarehe 8? Leo ni siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi si mbali kaka.
Sisi hatuendi kucheza dabi, sisi tunaenda kuchukua pointi zetu.
Eh?
Sisi hatuendi kucheza dabi, sisi tunaenda kuchukua pointi zetu. Kwa sababu hamwezi mkasema dabi kila mechi zikikutana inafungwa upande mmoja. Hakuna dabi hizo duniani.
Mbona mapema mnajiamini?
Sio kwa mapema tunajiamini, hakuna dabi duniani zinafungwa upande mmoja tu. Dabi watu wanafungana.
Allah.
Haiwezekani dabi ikawa inafungwa upande mmoja. Sisi tunaenda kuchukua pointi 3 zetu za ubingwa, iwe mvua iwe jua. Na ndio maana nimemuomba kamanda wa kanda maalum Jumanne Muliro alete ulinzi, kwa sababu tunajua kabisa wanaenda kupigana na uongozi wao, kwa sababu tunaenda kupiga mara 5 akiwa Mondo tajiri wao ndo na wao wanamwamini, akiwa Mangungu mwenyekiti wao. Sisi tunaenda kuwaonesha si chochote si lolote, kwa sababu Lameki mara ya kwanza tuliwapiga 5, wakasema tumewafunga maduka. Si ushaelewa?
Na nyie muamini kama alikuwepo?
Sawa, nakuja mara ya pili tukawapiga chuma 2, wakasema bado maduka, wakatimua timu nzima, wakaenda kusajili. Baada ya kusajili, ngao ya jamii mdomo sisi na wao, wakachukua chuma moja, wakasema wanaenda kujipanga kwenye ligi. Uzuri wao, sisi tukichelewa kuwafunga wanajifunga wenyewe, kwa sababu Simba bila kujiweka mwenyewe asikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe. Wakaishiwa maneno mpaka leo maneno hawana.
Wanajiweka kivipi hapo?
Simba bila kujiweka mwenyewe asikii raha, kwa sababu Simba akicheza na Yanga, akiona Yanga anachelewa kumfunga, anajiweka mwenyewe.
Anajiweka.
Na utawasikia wanaongea mitaani, sisi hawajatufunga wao, tumejifunga mwenyewe. Pointi 3 kachukua nani? Ndio maana nikakwambia timu yoyote inaongozwa na Muhindi lazima shabiki alielie. Kuna kauli moja wanaongea wanasema GSM kazamini timu 8. GSM sawa. GSM na huyo Muhindi wao tajiri namba 1 nani?
Mo.
Kama GSM kazamini timu 8 zimebaki ngapi?
Nane zingine.
Si 8. Kwa nini asichukue hizo 8?
Mzigo upo? Mzigo upo?
Mzigo upo.
Mzigo hamna manake, mnamhitaji tajiri namba 1.
Maana kama subiri, ngoja,
Nakuja sehemu nyingine, sijamaliza. Unanikata, sijamaliza. Nakuja na ukija kuzungumza GSM kazamini timu 8, unakosea, sema GSM kazamini timu 9.
Nyingine ipo.
Simba Sports Club.
Allah.
Kwa sababu na wao ndio namba 1 wanafungwa na Yanga. Kwa hiyo kataka kudhamini timu 8, sio 8, tumedhamini timu 6 na 9 na Simba nayo ikiwepo.
Bwana, kama tajiri analalamika kwamba kile anachokiweka hakioni faida, mnamwambia aende akasajili timu zingine, amuone kama anakwenda kupoteza hela, lihali alishawaambia nimeweka zaidi ya bi 20 na hazijarudi mpaka sasa hizi na bado anazidi kuteketeza hela.
Yule sio mwekezaji. Yule ndo timu yake. Yule sio mwekezaji. Simba imenunuliwa kwa sababu Muhindi alikaa alisema akainunua kwa bilioni 56. Hakuna kiongozi yoyote hata shabiki yote wa Simba aloenda kulipinga hili. Kwa hiyo usiseme Muhindi mwekezaji, sema Muhindi mwenye timu yake.
Muhindi?
Mwenye timu yake, kwa sababu Simba ni timu ya Muhindi, Muhindi kainunua kwa bilioni 56. Alikaa aliongea BBC na hakuna mtu yoyote wa Simba hata mzee alokuja kubisha. Wewe unakuja kuniambiaje Muhindi kawekeza? Muhindi kainunua timu yake.
Muhindi?
Kainunua timu yake.
Bwana, hawatishi ujamaa. Ameingia katika dirisha dogo. Ana magoli 2. Ana assist 4. Ana on target 8. Hawatishi ujamaa na maana Elie Mpanzu kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
Kwa hiyo rafiki yangu unaongelea mtu ana goli 2. Kwa hiyo yeye Nassor anatisha nani mwenye goli 4?
Ana assist 4.
Nakuuliza swali, mwenye goli 4 na mwenye goli 2, mwenye goli 2 anatisha nani?
Nafasi mbili tofauti, ukiwapambanisha utakuwa unakosea Nasoro.
Wote wamesajiliwa dirisha dogo. Sawa, haya.
Nafasi mbili.
Taratibu, nafasi mbili tofauti, sawa.
Yule striker huyu
Zidane wa Azam
ana goli 2, ni striker yule.
na atakuwa anatisha. Zidane winga bwana, hujamuona anamuua Simba anatokea pembeni. Au jui, au unajisaulisha. Yule naye tumuite nani anatisha? Usituletee nyoka kibisa. Mpanzu sawa sawa na nyoka kibisa angati. Mpanzu sawa sawa na nyoka kibisa angati.
On target 8.
Ukisema Mpanzu ana goli 2, hata Mwenda ana 2 na anatisha. Wote dirisha dogo. Kwa hiyo Mwenda na Mpanzu mzuri nani?
Ana on target.
Mpanzu beki, Mpanzu winga, sawa? Mwenda beki, naye ana goli 2, mzuri nani? Wewe unaenda na nani?
Itategemea na chaguo lako.
Kwa hiyo mimi ukiniambia hivyo mimi namuona nyoka kibisa. Kazi bure. Ana anakimbia, kazi anaoifanya hakuna, kazi bure. Ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia timu yenye quality kubwa ndani ya ligi hii. Wewe unanitajia mtu mmoja wewe? Mbona umzungumzi? Kuna mtu ana mwaka mmoja miezi 6 hajafunga ligi kuu. Mbona mnaogopa kuongea? Au mmepewa hela waandishi msiongee?
Unamtaja nani?
Kuna mtu ana mwaka mmoja miezi 6 ndani ya Simba, hana goli ndani ya ligi kuu.
Lakini ana magoli kwenye michuano ya kimataifa.
Goli ngapi?
Ana goli 4.
4. Hapa tunaongea ligi kuu, hatuongelei kimataifa. Ana mwaka mmoja miezi 6.
Huenda ndo akawa mchezaji bora kwa upande wao kwenye tournament za kitaifa. Utajuaje kaka?
Tunaongelea ligi kuu, usinitoe kwenye njia. Katika ligi kuu tunazungumza, umemzungumzia Mpanzu, tunamzungumzia kuna mchezaji ana mwaka mmoja miezi 6 hana goli. Sio, ila wapo kimya. Yule angekuwa upande wa pili ungesikia. Sisi tunakwenda tarehe 8 kucheza na mai wetu. Tunakwenda tarehe 8 kucheza na mai wetu. Akiumwa atalala na sisi, akiwa mzima atalala na sisi.
Bwana, mimi nataka nikuulize jambo moja tu. Ikatokea tuombei mnyama Simba akaondoka na alama 3 muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa. Maneno yenu mlokuwa mkiyazungumza, yale matarajio mlokuwa mkiyaona na mkiyafikiria kutoa ubingwa msimu huu, amuone kama yatapotea endapo Simba akiwafunga tarehe 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mpira unadunda brother.
Mechi
Mpira unadunda brother.
nakuuliza tena, mechi labda afe Mangungu. Labda afe Mangungu tutafungwa.
Mbona hii nzito?
Na kwa mechi labda aondoke wamtoe kafara babu yao. Ila kama hajatoka kafara mtu mzito, kufa lazima kama kifo na binadamu. Kufa lazima kama kifo na binadamu. Iwe mvua, iwe jua. Sisi tunakuaga, viongozi wa Yanga wanakuaga hatari sana hizi hatua za mwisho.
Viongozi wa Yanga wanakuaga hatari sana hatua za mwisho. Na ndio maana unaona wanalialia. Ukimsikia mtu analialia ujue wakati ushafika. Na watu tayari washafika, wanaenda kwenye namba zao. Kipindi wanaongoza ligi haya maneno yote hamkuyasikia. Kipindi wanaongoza ligi haya maneno yote hujayasikia. Mwanaume shughuli ameanza. Mwanaume shughuli ameanza. Baba, mabeki wale wao. Beki, kila beki kafunga kilo 20 miguuni. Maana mabeki wa Simba na kilo 20 miguuni. Huku anakuja Max Nzengeli, huku anakuja Pacome Zouzoua. Katikati anakuja bwana harusi Mpomolela Dube. Kuna mzuiaji pale. Tunaomba kamanda alete ulinzi.
Kwa hiyo mapema tu.
Sisi kilichobakia sasa hivi tunawahitaji mashabiki wa Yanga wakate tiketi waje Benjamin. Mechi ishaisha. Mechi ishaisha. Tunataka mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa. Password za Simba tunazo sisi.